Utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unajawa na nguvu na ari, shukrani kwa ushawishi wa Mars. Tumia msukumo huu kushughulikia majukumu yanayohitaji ujasiri na uthabiti. Mawasiliano na wenzako kazini na washirika yanaweza kuleta fursa zenye matumaini. Endelea kuwa wazi kwa ushirikiano. Katika mapenzi siku hii ya leo, washa moto wa hisia kwa kupanga tukio la kusisimua na mpenzi wako. Upande wa kihisia siku hii ya leo, jaribu kujizuia na maamuzi ya haraka. Subira itakusaidia kuepuka migogoro. Kazi yako inahitaji ubunifu zaidi. Tumia akili yako kutafuta suluhisho mpya kwa matatizo ya muda mrefu. Jioni ya siku hii ya leo, tumia muda wa kupumzika na kutafakari mafanikio yako. Nyota zinakushauri kuwa na uwiano kati ya malengo na tafakuri ya ndani. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Nyota za leo zinakupa msukumo wa kutafakari na kuboresha maisha yako binafsi. Venus, nyota yako inayoongoza, inakusaidia kuongeza mvuto wako na kufanya mawasiliano yako kuwa laini, hasa katika mazingira ya kazi. Leo ni siku nzuri ya kupanga malengo ya muda mrefu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jaribu kutathmini bajeti yako ili kuhakikisha uthabiti wa baadaye. Katika mahusiano siku hii ya leo, zingatia mazungumzo ya wazi ili kuepuka kutokuelewana. Kwa wale walio peke yao, kuna nafasi ya kukutana na mtu kupitia shughuli za pamoja. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia lishe bora na mbinu za kupunguza msongo wa mawazo. Uwezo wako wa ubunifu unaleta mawazo mapya kazini. Mwisho wa siku, tumia muda wa utulivu kwa tafakari binafsi. Rangi ya bahati ni kijani, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mdarasini, manukato ni rose. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo una uwezo wa kusawazisha hali zako mbili kwa msaada wa Mercury. Hii ni siku nzuri kwa shughuli za kielimu na utafiti. Uwezo wako wa mawasiliano uko juu, utakusaidia kuunda miunganisho mipya yenye tija. Katika mapenzi siku hii ya leo, uwezo wako wa kubadilika utasaidia kudumisha uhusiano mzuri. Kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya haraka, panga mipango ya muda mrefu kwa uthabiti wa kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia mazoezi yanayochangamsha mwili na akili. Kazi yako itafaidika na ushirikiano wa mawazo na wenzako. Nyota zinakuhimiza kuwa mwepesi wa mabadiliko. Jioni ya siku hii ya leo, pata muda wa kufanya mambo unayoyapenda ili kupumzisha akili. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni udi, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unahisi hisia zako kwa undani zaidi na shukrani kwa ushawishi wa mwezi. Hii ni siku nzuri ya kuimarisha mahusiano na watu unaowajali. Kazini siku hii ya leo, akili yako inakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Amini hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya tathmini ya matumizi yako kwa ajili ya mustakabali bora. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi kama yoga au kutembea kwa utulivu wa akili na mwili. Kuwa muwazi katika mapenzi, kwani uwazi huleta uhusiano wa kudumu. Ubunifu wako unachanua leo. Unaweza kueleza hisia zako kupitia sanaa au muziki. Jioni ya siku hii ya leo, jipe muda wa kupumzika nyumbani ukiwa na wapendwa wako. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni miaramiani, manukato ni liang liang.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo na nguvu na ujasiri mkubwa kutoka kwa jua ambalo linakuongoza. Unaweza kung'ara kazini kwa kuonyesha uongozi wako. Matukio ya kijamii yanaweza kuleta fursa muhimu, hivyo usisite kuonyesha vipaji vyako. Katika mapenzi siku hii ya leo, moto wako wa ndani unamvutia mwenzi wako. Kwa wale walio peke yao, kuna nafasi ya kukutana na mtu anayevutia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia upya mipango yako ya matumizi ili kuhakikisha uthabiti. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unafanya mazoezi ya mara kwa mara. Ubunifu wako unawaka leo. Jitahidi kujielezea kwa njia za kipekee. Jioni ya siku hii ya leo, tafuta burudani itakayokuletea furaha. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni manemane, manukato ni muski. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kupanga na kuwa makini na kila hatua unayochukua. Mercury inakusaidia kuwa mwenye akili ya kupangilia mambo vizuri. Kazini siku hii ya leo, uwezo wako wa kuchambua mambo unakufanya kuwa mtu muhimu kwenye timu yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya tathmini ya akiba yako ili kuhakikisha unajenga msingi imara wa baadaye. Katika mahusiano siku hii ya leo, kuwa wazi na mwenye mawasiliano ya kweli. Afya yako inahitaji umakini. Zingatia lishe bora na pumzika vya kutosha. Ubunifu wako uko juu. Unaweza kuja na mawazo mapya yenye faida. Jioni ya siku hii ya leo, tumia muda kupanga siku zako zijazo kwa ufanisi zaidi. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mvinyo, manukato ni chamomile. Tukiangazia nyota ya Mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unavutia kwa urahisi kutokana na mvuto wa sayari ya Venus inayokuongezea haiba na uwezo wa kupatanisha. Hii ni siku nzuri kwa mahusiano ya kijamii na kushirikiana na wengine kwa mafanikio. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano wako unaweza kuleta mafanikio makubwa na maoni yako yatazingatiwa na kuheshimiwa. Katika mapenzi siku hii ya leo, fanya juhudi ya kusikiliza zaidi na kutoa upendo wa dhati. Kwa upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata fursa mpya za kuongeza kipato chako. Afya yako inahitaji uangalifu. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha na kudhibiti viwango vya msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni bluu ya kijivu, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni sandalwood, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya mabadiliko na ukuaji wa ndani. Sayari ya Pluto inakuhimiza kujitathmini na kuboresha maisha yako kwa njia chanya. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kugundua njia mpya za kutatua matatizo, hasa kwa kutumia ujuzi wako wa hali ya juu wa uchambuzi. Katika mapenzi siku hii ya leo, usiogope kuwa mkweli na muwazi kuhusu hisia zako. Hii itaongeza ukaribu kati yako na mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi makini na epuka matumizi yasiyo ya lazima. Afya yako inaonyesha hitaji la kupunguza mzigo wa kihisia kupitia mazoezi na kutafakari. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi, manukato ni pachol. Tukiangazia nyota ya Mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mwendo wa sayari ya Jupiter leo unakupa msukumo wa kuchunguza mambo mapya na kujifunza. Unahisi hamu kubwa ya kusafiri au kujihusisha na masuala ya kiroho. Katika kazi siku hii ya leo, jitayarishe kwa mabadiliko mazuri yanayoweza kukuletea mafanikio. Katika mapenzi siku hii ya leo, uwazi na uaminifu vitakupeleka mbali. Usiogope kuzungumza kile kilicho moyoni mwako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jitahidi kuweka akiba na kuepuka maamuzi ya haraka.
Afya yako itakuwa bora ikiwa utajihusisha na shughuli za nje kama kutembea au yoga. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mrehani, manukato ni jasmine. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii inaleta msukumo wa kufanya kazi kwa bidii na kupanga mipango ya muda mrefu. Sayari ya Saturn inakusaidia kuwa na nidhamu na uvumilivu. Katika kazi siku hii ya leo, weka malengo ya muda mrefu na fanya kazi kwa bidii kuyafanikisha. Katika mahusiano siku hii ya leo, unahitaji kuwa makini na hisia za wapendwa wako ili kuepuka migogoro. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwe makini na matumizi yako, hakikisha unadhibiti bajeti yako. Afya yako inahitaji umakini. Hakikisha unapata muda wa kupumzika na kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mvinyo, manukato ni muski. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo nahamasishwa na sayari ya Uranus ambayo inakupa msukumo wa kuwa mbunifu na kufikiria nje ya boksi. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako mapya yatathaminiwa, hivyo usisite kushiriki maoni yako. Katika mapenzi siku hii ya leo, uhuru ni muhimu kwako. Tafuta uwiano kati ya uhuru na uhusiano wa karibu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa mpya zinaweza kujitokeza, hivyo kuwa tayari kuzijaribu kwa busara. Afya yako itanufaika kwa kushiriki mazoezi ya akili kama kusoma au kucheza michezo ya kufikirisha. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni eucalyptus, manukato ni vanira. Tukiangazia nyota ya Samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo sayari ya Neptune inakuletea nguvu ya kiroho na hisia kali. Ni siku nzuri kwa tafakari na kujifunza kupitia uzoefu wa maisha. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako unang'aa. Fanya kazi kwa bidii na usiogope kuonyesha vipaji vyako. Katika mapenzi siku hii ya leo, jitahidi kuelewa hisia za mwenzi wako na kuwa mpole unapowasiliana naye. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka maamuzi ya kihisia na badala yake fanya mipango ya muda mrefu. Afya yako itanufaika kwa kujihusisha na mazoezi ya utulivu kama yoga au kutembea kwa utulivu. Rangi ya bahati ni nyekundu ya waridi, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni manemane, manukato ni rose. Utabiri huu ni mwongozo wa jumla. Kumbuka kufanya maamuzi yako kwa busara kulingana na hali yako binafsi. Tafakari na tumia maarifa haya kuboresha siku yako. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi ni kusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu ama masomo yetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.